Maisha yetu leo. Tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu ya kutangaza ukuu wako. Asante kwa neno lako ambalo linakuja. Ninaomba Mungu ukatusaidie, ukatujenge, ukazungumze nasi. Pokea sifa Bwana na utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba, sote tuseme amen. Mpe Yesu makofi popote ulipo, mpe Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Oh, thank you Jesus. Hallelujah. You can sit down. Unaweza kukaa chini. Unaweza kukaa chini. Unaweza kukaa chini. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia tena leo. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Soul Harvest Ministry, Taveta, Kenya. Ninaleta neno la Mungu wewe ambaye unayenitazama from our page ya Facebook. Na tunaendelea na somo ambalo tulianza siku ya Jumapili ya kwamba trusting in the Lord, kumtegemea Mungu, kumtegemea Mungu. Maana kizazi tunachoishi hatuwezi kukaa pasipo kumtegemea Mungu. Na tukajifundisha ya kwamba kumtegemea Mungu kuna umuhimu sana. Katika nyakati tunazoishi hatuwezi kuishi pasipo kumtegemea Mungu. Tunahitaji kumtegemea Mungu. Na katika somo hili la kumtegemea Mungu leo tuna subtopic ambayo tunajifundisha that God is not a man, ya kwamba Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Sasa tutasoma katika kitabu kile cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19. Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19. Na kwa sababu tuna maandiko mengi nimeanakili, nimeyaprint. Utaweza pia kusoma na kunifuatilizia, lakini kwa uharaka nikiweza kusoma kwa ajili ya kuokoa muda. Hesabu 23 mstari wa 19, Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Kwa hivyo Biblia inatukumbusha na kutuambia kwamba Mungu si mwanadamu, Mungu si mtu hata adanganyi. Hasa kwa kukumbusha kinyuma kidogo kuhusu kile ambacho tulikuwa tumesema siku ya Jumapili. What is to trust? Tunapoongea kuhusu kutegemea Mungu ama kutegemea mtu kwa mfano, unamaanisha nini? To trust is to believe in the reliability, truth and ability of someone. Tunapoongea somo la kumtegemea Mungu, kutegemea mtu ama Mungu ni ile hali ya kuamini katika udhabiti wa mtu ama ukweli wake ama uwezo wake. So when we are saying that you need to trust God, in other words, we are telling you that God is reliable. When we are telling you to trust God, in other words, we are telling you that God is truthful. When we are telling you to trust God, we are telling you that God has the ability and capacity to help you. Tunapoongea kwamba Mungu, tunapomtegemea Mungu, ni kwamba Mungu ana udhabiti wa kutegemewa, Mungu ako na ukweli ambao unaweza kumtegemea, Mungu pia ana uwezo. Kwa hivyo hayo yote yanamfanya Mungu tuweze kumtegemea. Hasa kwa nini tumtegemee Mungu? Kuna sababu kwa nini nakwambia ya kwamba unaweza kumtegemea Mungu. Hasa Biblia inapoanza na kusema kwamba Mungu si mwanadamu, Mungu si mtu, ni kwamba kuna tofauti ya Mungu na mwanadamu. Kuna tofauti ya Mungu na mwanadamu. Maana Biblia inapokuambia kwamba Mungu si mwanadamu, kumaanisha kuna mambo ama kuna tabia ambazo mwanadamu yuko nazo ambazo haziko na Mungu. Kuna tabia ambayo Mungu yuko nazo ambazo mwanadamu hana. Ndiposa Biblia inasema Mungu si mwanadamu.
Hasa lazima hili somo ukalielewe, na nikawa na tafakari wiki nzima, kwa nini Biblia iseme ya kwamba Mungu si mwanadamu? Kumaanisha kuna mambo ambayo mwanadamu yuko nayo ambayo tumeyazoea, ambayo tumeyajua, lakini Mungu hana hayo. Hasa tukielewa hayo, tutapata ile ujasiri na ile nguvu ya kumwamini Mungu katika majira yote na katika hali zote ambazo tuko nazo. Kwa hivyo ni lazima tunapoongea swala hili, tutaona mwanadamu tabia alizonazo ambazo zinamtofautisha yeye na Mungu. Tutaona tabia ambazo Mungu yuko nazo ambazo zinamtofautisha na mwanadamu yoyote. Hasa Biblia imesema ya kwamba Mungu si mtu. Mungu si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mwanadamu adanganye. Kwa hivyo swala la kwanza ambalo nataka tukajadili katika somo hili ya kwamba mwanadamu hafananishwi na Mungu na kwamba Mungu si mwanadamu. Number one, hii ni karakta ambayo Mungu yuko nayo inayomtofautisha na mwanadamu. It is that God cannot lie. Mungu hadanganyi. Nataka nikwambie mambo ambayo pengine hujayaangalia kwa umanani. Kwa nini umtegemee Mungu? Kwa nini umwamini Mungu? Ni kwa sababu Mungu si mwanadamu na ni kwa sababu Mungu hadanganyi. He cannot lie. Jumapili nikawaambia, wakati Mungu atakwambia kiti hichi ambacho tunaona ni light blue, atakapokuambia kwamba hichi kiti ni chekundu, you cannot argue with him ya kwamba Mungu unasemaje kiti hichi ni chekundu na ni light blue? Kwa sababu Mungu hadanganyi. Anaposema inakuwa hivyo. Akisema kiti hichi ni chekundu, kinageuka kutoka light blue kinakuwa red. So wakati Mungu anaposema, hata kama wewe mwanadamu unaona haiwezekani, hicho kitu kinageuka na kinakuwa vile anavyosema. So ndio maana unaambiwa hadanganyi. Kwa mfano, wewe ni mwanamke, Mungu akisema kwamba wewe ni mwanamume, kumaanisha akisema hivyo utageuka uwe mwanamume. Unajua inawezekana. Yaani nasema hivi, chochote Mungu anachosema, kwa sababu hawezi kudanganya, anachosema hata kama hakikuwa hivyo kinageuka na kuwa vile alivyosema. So God cannot lie. In other words, God cannot lie because he's a man and lying is of men. Kudanganya ni kwa wanadamu. Kwa nini kuna uongo mwingi? Hebu nione kwanza ni wangapi ambao washaidanganya? Kuna watu hawajadanganya hapa. Kwani mnaishi wapi? Mungu anawaona. Hebu nione tena. Kila mmoja wetu hapa ashawahi kudanganya. Na hata hii wiki unajua kabisa kuna mahali uliweka mtu sawa. Sema kumweka sawa. Uliweka kauo, hata watoto wenyu mmewadanganya. Mami, ukifanya hivi nitafanya hivi, na hujafanya. Mami, ukiwa number 1 ama ukiwa number 3 nitakununulia baiskeli. Akashika na paka leo baiskeli hujamnunulia. Si unajua? Si ulimwambia kile kitu na hujafanya. Hasa kwa nini Mungu hadanganyi? Ni kwa sababu yeye si mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu yoyote ana uwezo wa kudanganya, lakini kwa sababu Mungu si mwanadamu hawezi. Nasema hawezi. Mungu hawezi. Najua hapa nasema Mungu hawezi kudanganya kama mwanadamu. Kwa hivyo uongo mwingi, unapigiwa simu, unadanganya mtu uko Mombasa na kumbe uko Brandogo. Watu wana uongo, hizi simu hizi pia zina uongo. Sipatikani, siko, Na uko nyumbani. Uko nyumbani saizi? Nimetoka. Niko sokoni, maana anataka kuja nyumbani. Na unasema uko sokoni lakini soko ya nyumbani. Sasa nataka kusema hivi, mwanadamu jinsi ameumbwa ana uongo mwingi. Mimi na wewe tuna uongo. Bwana Yesu asifiwe. Umevaa kanguo kazuri, basi mtu amekwambia, "Ay, umependaze. By the way, nguo ulinunua shilingi ngapi?" Na pengine hata ni mtushi wa 300. Kwa mfano nasema, lakini ukakanyorosha kakaa smart. Unajua kuna mitumba mingine mizuri. By the way, mimi nimevaga mitumba hata hivyo msinione, watu hutoka mahali. Bwana Yesu asifiwe. And mara nyingine niligundua kwamba Mungu huturuhusu kupitia mapito fulani ili wakati ametuinua tusisahau kule tulipotoka na tusije tukasahau wengine. Sikiza, kama hukuvaa mtumba unaweza kudharau wengine. Hey, ni nguo gani? Hey, kwani wewe nawe unavaaje? Sikiza, ukiwa ulivaa utajua umuhimu ya kwamba Mungu msaidie, na kama uko na uwezo wa kusaidia yule mtu avae nguo nzuri ile unataka, msaidie avae basi, kuliko kumwangalia katika level ya mtumba. Because you know somebody cannot walk naked. Unajua mimi ni mchungaji wenyu hapa, si ndio? Na mnaniangalia hivyo, mmekaje? Mmeng'ara eh? What about nikivua nguo zote nikiwa uchi hapa? Watu wanaenda nyumbani hata kabla hatujafunga mkutano. Watu watageuka. Si kweli? Because you don't expect me to be naked. Sawa? Ukiulizwa hiyo nguo basi, badala ya kumwambia basi nilichukua pale, nilirokota pale 300, unamwambia hii nguo ghali 2000. Ushadanganya. Yaani huwezi sema exact price. Yaani unaweka ka uongo unajiongezea, ndio at least hata kama ni kitu ulituma uende ukanunue. Ukanunua 200 kitu ulituma, ukaambiwa ununua ngapi? Ilibidi niongezee 100 yangu juu. Yaani uongo. Yaani uongo ndio unatawala dunia hii. Yaani tunaishi na uongo. Mume na mke wameoana nyumbani lakini uongo unatembea. Nilikuwa wapi? Nilichelewa fellowship. Tulikuwa tunajengana na ndugu fulani lakini ukweli hakuna chochote. Yaani uongo umezidi. Sema uongo umezidi. People are living with a lie. Sasa ni sababu sisi ni wanadamu ndiposa tuna uongo, lakini Biblia inasema God cannot lie. Hasa tusizoee ule uongo ambao tuko nao tukafikiri pia Mungu anadanganyaga. God is serious. Akisema amemaanisha hivyo, hakudanganyi wala si kwamba anakuweka kwa box. Ni sababu gani zinafanya watu waongo wawe waongo, wanadanganyaga? Kwa nini watu wanadanganyaga? Mwikali, nikikuuliza ule uongo ambao ulisema ile siku nakumbuka, ni nini kilikufanya udanganye? Why did you lie? Ukiwa unafikiri Charles, ushaidanganya. Siku hiyo ulidanganya, ni nini kilikufanya udanganye? Ehe, ili asikemewe. So one of the things ambazo zinafanya watu wadanganye is they do not want punishment. Hawataki waadhibiwe kwa sababu ya makosa waliofanya, na badala yake wanaamua kudanganya. But you know one thing na uongo, nishawaambia hapa, uongo haunaga miguu yake wa kusimamia, huwa una miguu bandia. Unaweza kutudanganya hapa kabisa ukatuweka box, but know that huwa inafikaga mahali ule uongo una expire, so unabidi uupdate na uongo mwingi, but truth will remain truth. Kama ukweli ni hii, mimi ni hivyo, you don't need to update. Utabakia hivyo hivyo, come 20 years itabakia hivyo hivyo. Lakini kwa uongo itafika mahali itabidi uongeze uongo mwingine, uongeze, alafu tena saa nyingine unasahau, hata unaulizwa unageuka, aya, so ulisema ulikuwa huko Makueni, tena kumbe ulikuwa tena ulikuwa ai, wewe mwenyewe unajifunga. Na ndio ukienda pale kotini ukiona watu wengine wanajitetea, alafu uliandika statement vitu vingine, unaulizwa na lawyer unachanganywa, alafu unakuta mwenyewe unageuza, ndio unafungwa kabisa. Kwa hivyo uongo haunaga miguu ya kusimama. Mgeukie mwenzako mwambie uongo hauwezi kujisimamia wenyewe, lazima usaidiwe.
So uongo una miguu ya bandia. Sema uongo huo una miguu ya bandia. Kwa hivyo Mungu hawezi. Kwa hivyo one of the things ambayo inafanya wanadamu waseme uongo ni kwa sababu wanaogopa kuadhibiwa. Kingine ni kwamba wanajaribu kujilinda ama kujilinda ili wasiumizwe ama wasikemewe, mambo kama hayo. Some of them they avoid accountability. Wengine wanafanya hivyo kwa sababu kuna kitu wanaogopa kukipoteza. Anaona akisema ukweli atapoteza kile kitu. Kwa hivyo anadanganya tu kwamba kabisa, ili kwamba pengine dada alikuwa anataka kuolewa, akaona ashapata, amengojea sana, akaolewa, akaulizwa kuna mtoto nje ama sijui nini, hakuna, hakuna kabisa, ni hata niwe tutaanza na wewe. Akaolewa kwa mfano, hakusema ukweli. Mbele mbele huko baadaye unaona katoto kameletwa, maana mamake kule ashachoka, si ushaseto, unakuja umeletwa, okay, mtoto ndio huyo. Ukija kuuliza, oh, unajua huyu ni mtoto wangu nini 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 nini, you know, kwa sababu ni uongo uliotumika kufunika kitu, lakini eventually na kitu kama hicho kinaathiri uhusiano katika ndoa, because if you lie to me you didn't tell me the truth. Okay, ni mtoto wako, siwezi kumkataa, afadhali ni muaccept wakati nimejua ni mtoto wako, rather than kunificha na unaniamini na unajifanya tunaaminiana, alafu unakuja kuniletea baadaye mtoto. Inamaanisha nini? Si inamaanisha kuna vitu vingi unanificha. Na hapo ndio tunakosa lack of trust. Trust kwa nyumba, kwa ndoa inapotea kwa sababu kuna vitu umeona umefichwa, hujaambiwa, and then mnakaa tu, badala ya kujivunia mnavumilia. Unajua kuna kujivunia na kuvumilia. Wengine wako kwa ndoa wanavumilia. Sauti ziko chini, si nyinyi lakini ni huko. Okay, kwa hivyo mwanadamu wana tabia ya kudanganya kwa sababu kuna vitu wanaogopa kwamba watapoteza. But I want to say this, Mungu hana kitu cha kupoteza. Na kwa sababu hana cha kupoteza hatadanganya. Mungu haofii nidhamu. Nani atamwadhibu Mungu? Hakuna anayeweza kumwadhibu Mungu. Kwa hivyo Mungu hatadanganya. Hakuna kitu Mungu anachoficha ama anachojijaribu kujilinda nacho, ndiposa Mungu hasemi uongo. Kwa hivyo point number 1 ni kwamba Mungu hadanganyi. Uongo ni nini? Uongo ni nini? Uongo ni nini? Hicho kitu mnasemaga mnafanyanga ni nini? Eh? Kinyume cha ukweli. Definition ya dictionary inasema a lie is a deliberate statement made which is not true. Kitu ambacho mtu anakisema ambacho si cha kweli, tena deliberate. Yani usiseme ai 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 ai, ni bahati mbaya nimedanganya. Hakuna bahati mbaya kwa kudanganya. Yeyote anayedanganya anafanya akijua. Halo? Wakati wowote umedanganya, ulidanganya ukiwa umekusudia kudanganya, si bahati mbaya. It's a deliberate statement which says false, ama inayosema uongo kinyume na ukweli. Kwa hivyo mtu anapodanganya huwa amejipanga kudanganya. Lakini nataka niwaambie hivi, Mungu hajajipanga kudanganya. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba God is not a man that he should lie. Hasa kitabu cha Waebrania, Hebrews chapter 6 verse 18. Waibrania 6:18, Waibrania 6:18. Na ninachokuambia kwamba Mungu hadanganyi ni kwamba ili tumtegemee na kumwamini yeye zaidi. Waibrania 6 mstari wa 18 nasema, ila kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika. Kuna vitu viwili ambavyo Biblia inasema haviwezi kubadilika. Vitu vingapi? Viwili. Inasema ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema uongo.
Alafu tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yaliyokuwemo mbele yetu. Sasa kinachotupatia ujasiri wa kumtegemea na kumwamini Mungu ni ule uhakika ya kwamba Mungu hawezi kudanganya. Na kama kuna kitu ambacho naomba Mungu akusaidie unapotoka leo kwa ibada hapa, utoke ukiwa umeshawishika katika moyo wako. Ni kweli wanadamu wengi wamekudanganya. Kuna watu waliokuwa karibu na wewe walikudanganya na ukaacha kuamini. Lakini kwa Mungu unaweza kumwamini na unaweza kumtegemea, maana Biblia inatuambia kwa uhakika ya kwamba Mungu hawezi kudanganya. Mungu hawezi kusema uongo, kwa maana yeye si mwanadamu. Ni wanadamu wanaodanganya, lakini Mungu hadanganyi. Sema ni wanadamu wanaodanganya, lakini Mungu hadanganyi. Haya, Romans chapter 3, nimekuambia nitakupatia maandiko mengi. Warumi mlango wa 3 mstari wa 4. Romans chapter 3 verse 4. Romans chapter 3 verse 4. God forbid, yea, let God be true, but every man a liar. Inasema hasha, Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo. Yaani wanadamu wote wawe waongo, lakini Mungu yeye haiwezekani kusema uongo. Hivi kumaanisha Mungu anapokuahidi kitu, anapokuambia kitu, ni kwamba hajakudanganya. Mara nyingine hukaa kana kwamba kimechelewa, lakini nikakwambia Mungu huja kwa wakati wake. Mungu hajagi mapema wala Mungu haji kuchelewa, kwa sababu Mungu haishi na wakati. God lives outside time. Mungu anaishi nje ya majira. Mungu anaishi nje ya wakati. Kwa hivyo hatuwezi kumpangia timetable Mungu na kumfunga, kwa maana Mungu haendi na masaa ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana mchana, Mungu hana usiku. Unasema, oh Mungu nimekungojea sana, ni miaka mingi. Hapana. Kuna mahali alisema siku moja kwake ni kama ngapi? 1000. Na hakuna mtu hata ametoboa hapa hata 100. Na anasema siku miaka 1000 kwake ni kama siku moja. Kumaanisha nini? Ya kwamba Mungu, God is beyond space and time. Hivi unajua Mungu alikuwepo hata kabla ya uumbaji? Are you aware of that? Biblia inasema in the beginning God created. So uumbaji ambao tunaona umetokana kwa ajili ya Mungu kufanya hivyo, because God was there even before the creation. Kabla ya uumbaji wa chochote Mungu alikuwepo. Sasa Biblia inasema wacha wanadamu wote wawe waongo, lakini Mungu asiwe muongo. Kwa hivyo kwa nini umtegemee Mungu? Point number 1 ni kwamba Mungu hadanganyagi. Hebu mwambie mwingine, Mungu hadanganyi. Kwa hivyo kama amekuambia kitu, we msubirie. Na nikakwambia pia kwamba Mungu hana dustbin ya maombi. Ati kwamba umeomba, anaambia Michael weka kwa dustbin huko. Hakuna. Maombi yote unayoomba yako, na wakati mmoja Mungu atayajibu. Ni ile kwamba hatuna subira, we are not patient. Tunatarajia tukiomba saa hiyo hiyo tuone yakifanyika. Mambo hayaendi hivyo. Because sometimes God delays things so that he can develop character in us. Mara nyingine Mungu huchelewesha mambo tunayoyaomba, si kwamba hataki kutupatia, lakini anaangalia ndani kukajengeke kitu ndani yako. Kwa sababu mara nyingine kile kitu unachotaka unaweza kupewa, lakini baadaye upotee. Unajua kuna vitu mtoto wako akikuomba, kuna vitu huwezi kumpa at a certain age, maana unaona hajakuwa. Hasa Mungu naye kuna vitu angependa kukupatia, lakini akikuangalia you are not prepared.
Hujaandaliwa, huwezi kuhandle haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, kwa nini Mungu si mwanadamu na kwa sababu hiyo tumtegemee? Number 2, God never gets tired. Mungu hachoki. Mwanadamu huchoka. Sasa hivi unaona tuko hivi, ikifika jioni wengi hapa tutakuwa tushachoka. Bwana asifiwe. Hata wengine tuko nao hivi tayari wameshachoka. Si ndio? Kuna watu wako hapo tayari wameshachoka. Hasa tofauti na Mungu, Mungu hachoki. Isaiah mlango wa 40 mstari wa 28. Isaiah 40 verse 28. Isaiah 40 verse 28. Isaiah 40 mstari wa 28. Tunaenda haraka, sita explain sana ili kwamba ukienda nyumbani unaweza kukaa na ukaanza kusoma hayo maandiko vizuri. Inasema hivi: je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Biblia inasema hazimii wala hachoki. Hasa sisi kama wanadamu huchokaga. Tunafikaga mahali unasikia you need rest, but God never gets tired. Hakuna wakati Mungu atachoka, kumaanisha hivi ya kwamba unaweza kumtegemea Mungu asiyechoka. Maana hawa wanadamu wanaokupenda leo hufikaga mahali wakamweka na wewe, wakafika mahali wakachoka na wewe. Sijui kama unajua, unaweza kutembea na mtu na ufike mahali aanze kukuona kama mzigo. Unasaidia mtu mpaka mahali anakuwa mzigo, unasikia ku give up na unamwambia tafadhali, mimi nimekusaidia vya kutosha, siwezi kuendelea tena. Jipange, pambana na hali yako. Because wewe kama mwanadamu uko na limits. Tunachokaga na tusidanganyane. Kuna vitu unaweza kufanya kwa muda fulani na ikafika mahali ukachoka kufanya. Ukasema I've done it na nimechoka sasa. Si kuna wengine nishasikia, unakutana naye umekuja hapo unamuongelesha, unamtia moyo, akwambia pastor, mimi nishachoka kuomba. Wananiambia pastor, nimeomba hata nimechoka. Hata siku hizi siombi. Ai, sasa unataka usaidikeje? Yaani umepitia hali, umeona, umeomba havifanyiki. Unaomba mambo yanakugeuka mpaka unafika mahali you feel like giving up. Kuna mwingine tukaomba naye wakati fulani, alafu baada ya kuomba akaona vita vimeinuka, mambo yamekuwa magumu, akaja akaniuliza, akaniambia pastor, afadhali usingeniombea. Kwa nini? Pastor, toka uniombee basi ndio vita vimezidi. Sasa sijui alikuwa anasema pastor ni wewe. Yaani kimpango nilijua huyu anasema pastor ni wewe ndio uliniongezea vita. Nikamwambia hata kama tumeomba na vita vimeinuka, usikate tamaa. Mimi nachoka sasa, afadhali pastor, afadhali tuache hii maombi, tuache tu shetani afanye tu vile anafanya, tuache na unajua kumchokoza, unaona vile analeta shida. Nikamwambia mama, hebu nyamaza. Hatutakubali kile shetani amesema. We will not give up over our families, over our marriages, over our businesses, because we have prayed and it seems that God is not doing anything. Hatutakata tamaa kwa sababu tumeomba na Mungu hajafanya. Tutaendelea kushikilia na kumngojea Bwana. Yeye Mungu atatutembelea kwa wakati wake. Kwa hivyo usichoke na kukata tamaa ukaona kwamba afadhali uache kuomba, maana makombora yamezidi. Nikamwambia hivi, ukiona makombora yamezidi, ukiona vita ndio vinazidi, elewa kuna kitu unagusa, kuna mahali unaenda. Ndiposa yale maroho yamechanganyikiwa, yamekasirika, kwa sababu kuna hatua unaifanya. Sikiza, mtu asiyepingwa ni mtu asiyekwenda mahali. You cannot resist something that is not progressing. Chochote kinachopingwa ni kitu ambacho kiko kinatembea. Kwa hivyo kwa nini unapigwa mama? Ni kwa sababu kuna mahali unaenda.
Kwa nini shetani anakupiga maisha yako? Ni sababu anaona kuna hatima kubwa mbele yako. Kwa nini shetani anakuzuia mambo yako? Ni kwa sababu anajua Mungu anaenda kukuinua. Kwa nini unapigwa na umaskini na upungufu wa pesa? Ni kwa sababu anajua Mungu amekusudia uwe na pesa na ufanikiwe. Sikiza, nilikuja kugundua hawa watu naona maskini hawa, ungepewa destiny zao kwa Mungu, ndio watu wangekuwa matajiri zaidi. Maana shetani anakupigia lilo eneo ambalo anajua Mungu angekuinua. Bwana Yesu asifiwe. So usichoke, usikate tamaa kwa sababu umeomba na vitu havijafanyika. Nataka nikwambie hivi ya kwamba Mungu hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema hachoki. Wanadamu wanaweza kuchoka na wewe, lakini Mungu hatachoka na wewe. Wanadamu wanaweza kukutupa wakakubwaga, lakini Mungu hatakubwaga, hatakutupa. Bado atabakia na wewe. Wakati wote watakuacha. You know, sometimes you can be in a multitude. Unaweza kukua na watu wengi wamekuzunguka, but you are still alone. Kuwepo na umati wa watu hakukuhakikishi kwamba uko na wao. Unaweza kuwa na umati wa watu kabisa, soja, lakini uko peke yako, you are lonely. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie Mungu hatachoka na wewe. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu hatachoka na wewe. Na kwa sababu hiyo ndio Mungu hajachoka na wewe, ndiposa hata yale unafanya unajua unachemshaga, umekosea, but Mungu amekupa uhai, amekupatia kupumua, unaishi ingawaje hujakuwa mwaminifu. But because God is never tired to your life, Mungu hatachoka na wewe, bado atakufuatilizia, bado atataka kukusaidia, maana yeye ni Mungu, yeye si mwanadamu. God never gets tired, and God will never get tired because of your condition. God will not get tired because of your case. Ati inaonekana ni ngumu, haiwezekani. God hatachoka. Sema Mungu hatachoka kwa ajili ya maisha yangu. Mungu hatachoka. Umesikia? Mungu hatafanya nini? Hatachoka. Ya tatu, the third one. God never slumber or sleep. Mungu halali wala asinzii. Sema Mungu halali wala asinzii. Sasa tofauti na mwanadamu, mwanadamu mpaka alale, mpaka asinzie. Ndio maana hata ukiangalia unaona hako kajoto kanapita na hako kamvua kamepita kidogo. Ukiangalia watu unaweza kuona kidogo ni kama wanataka kusinzia, ni kama wanamuombea pastor. Umeelewa? But the Bible says, hebu tuone hiyo scripture. Psalms 121. Zaburi 121 mstari wa 4. Zaburi 121 mstari wa 4. Inasema, behold, he that keepeth Israel shall neither slumber nor sleep. Ai. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Ni nani mlinzi wa Israeli? Nataka kusema hivi, Mungu ni mlinzi wako, maana wewe ni Mwisraeli wa imani. Wewe ni mtoto wa Ibrahimu kwa imani. Hasa Biblia inasema ya kwamba mlinzi wa Israeli hatalala wala hatasinzia. Wengine wote wanaweza kulala, lakini Mungu hajalala. Hata wakati maadui walipokupangia mabaya, Mungu alikuwa macho. And that's why he has the ability to know and see everything that people plan and what they said about your life. Maana Mungu halali wala hasinzii. Kuna wakati mfalme mmoja wa ile nchi ambao walikuwa ni maadui wa Israeli, walipokuwa kila wakati wanapopanga kupiga Israeli, kwamba tupange siku fulani mahali fulani, tutaongojea tuwaue. Nabii Elisha aliweza kujua, maana alikuwa ni nabii, maana Mungu halali. Akawaambia mfalme wa Israeli ya kwamba siku fulani na siku fulani mtavamiwa mahali fulani, kwa hivyo mjichunge. Na alikuwa anawaonya, inapofika ile siku wale jamaa wanakuja wanawakosa.
Wakapanga mara nyingi kuwamaliza Israeli, lakini hawakuwapata. Wakati mmoja yule mfalme wa ile nchi maadui wakaita mkutano, conference, akaita viongozi, akamwambia nini kinachofanyika? Mbona kila wakati tunapopanga mambo yetu kumaliza hawa watu haifanikiwi? Kwani kuna mtu hapa analika? Kuna mtu anatoaga habari kuambia ule mfalme? Jamaa mmoja akasema la, hakuna mtu anapeleka habari. Kuna nabii. Kuna nabii Israeli anaitwa Elisha. Yeye anajua kila kitu, hata kile unachosema kwa bedroom na mke wako, hata mambo ambayo ni asiri. Kuna Mungu ambaye halali wala kusinzia, anasikia. Kwa hivyo hata wakati waliponong'onezana kule kwa bedroom, Mungu alisikia. Kumaanisha unaweza kumtegemea Mungu asiyelala na asiyesinzia, maana anajua yote, anasikia yote na anaona yote. Akaambiwa huyo anasikianga mpaka yale unasema kwa bedroom. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ambaye anajua mpaka tafsiri ya ndoto. Wewe sikiza, inakuwaje mfalme ameota ndoto haikumbuki? Wewe umeota ndoto na ukumbuki uliota nini? Kwani si wengi waliota leo hapa lakini hawakumbuki? Wangapi waliota lakini wamesahau? Angalia. Uliota usiku lakini umefanya nini? Umesahau. Hasa mfalme ameota ndoto ya maana sana lakini amesahau. Ili Mungu kumuonyesha that I'm God. Mungu anainua mtu ambaye anakuja kumwelezea. Ni nani? Mnakumbuka walikuwa ni mfalme gani huyo? Mnakumbuka ni mfalme gani ambaye aliota akasahau ndoto? Eh? Nebukadnezar. Ehe. Akashindwa kujua utafsiri wa ndoto. Lakini Mungu anawatumia kina Danieli kutafsiri, na si kutafsiri, kumkumbusha kile alichoota. Umeota ndoto umesahau, lakini vile Mungu anataka kuonyesha kwamba anajua mambo yote, anakukumbusha uliota nini na anakutafutia, anakupatia tafsiri. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia, ya kwamba hata wakati umesahau yeye anakumbuka. Unajua kuna wengine hata wamesahau ile tarehe walizaliwa hapa na hawajui. Haya, kuna watu ambao wale wa miaka ya kitambo kidogo pengine hata hawakumbuki. Yaani nakumbuka 1984. Ah, sorry, tuseme 1960. Hata kitambulisho kimeandikwa, hata mamangu naona namba imeandikwa tu mwaka, hawajaandika tarehe. So birthday yake ni wakati huo. Sababu sasa ukiandikwa 1960 hakuna tarehe, hakuna mwezi. But I want to say this. Hukuzaliwa tarehe zote. Kuna tarehe ambayo Mungu anajua. Yaani ungeingizwa katika ulimwengu wa roho ungeambiwa tarehe 5 mwezi wa 7 1960. God knows every detail of your life. Mungu anajua kila information. Maana Biblia inasema ya kwamba hata nywele. Okay. I know wanaume si sana kuchana. Like mimi sichanangi sana. Huwa tu nikishaziweka hivi chini, by that time zinakuwa na zi knock out na zinanyolewa. Kwa hivyo hata shida ya kuchana sina. But for ladies, najua lazima hata kama wamesonga hivi watafanya fanya hivi. Nikikuuliza asubuhi umeangusha nywele ngapi? In the morning. Wacha zile uliona zilishikwa na kile kichana. Si kuna zile unatoa kwa kichana. But kuna nyingine ndogo ndogo. Sasa Biblia inasema ya kwamba Mungu anajua kila unywele unaoanguka. Anajua kwamba asubuhi ulipochana uliangusha nywele 500. God knows. Because he's not a man. Hiyo ndio tofauti na mwanadamu. Mwanadamu hajui mambo fulani, lakini Mungu anajua. Hata huyo mchawi anawaloga, anawaloga. Hajui siku moja atakufa. Wewe uliza swali gumu mchawi. Muulize mchawi akwambie atakufa lini. Kama yeye ni mchawi kwa kuruka, akwambie atakufa lini? Hajui. Ni fumbo, maana ni Mungu.
Anayejua. So nachosema ni kwamba God will never sleep or slumber. Yeye ambaye ni mlinzi wa Israeli. Mungu amekulinda sana mama, usingekuwa leo kama yote ambayo adui alikuwa amepanga angekuwa amekuondoa duniani hii. But because God has not been sleeping, Mungu anaangalianga. Maana nimerealize hata hao unaona ma watchmen hao wanaangalia usiku wao, wanatunzanga. Saa ingine wanasinzianga. Maana ni wanadamu bwana. Tapigwa saa ingine asikie kabaridi kamekuja, anabeba kidogo, anashtuka kidogo, anaangalia angalia. They sleep. Hakuna ati watchman akaa mpaka asubuhi. Sawa eh? But God will never sleep or slumber. Aya namba 4. Kwa nini Mungu si mwanadamu? God never gets old. Mungu hazeekangi. Wanadamu wanazee. Wangapi wapo wamejua wanazeeka? Ati shindwe, shindwe, haishindwi. Najua watu wataki kuzee. Unajiona tu utakaa tu kila siku. Jipange. Miaka inaenda. By the way, sijui kama umerealize unapo celebrate birthday, happy birthday to you. Sijui kama unajuaga kwamba umepunguza maisha yako duniani. Wewe unaona umeadd subtraction. Hello? Umesikia? So Mungu hachoki. Tumeona hiyo. Na Mungu hazeeki. We vile unazeekanga. Unajua nimerealize ukipita miaka fulani kuna vitu ulikuwa unafanya hufanyi tena. Na sijui kama ni kweli wale wako hapa, sijui wataniconfirmia, sijui wengine wanasema life begins at 40. I don't know, is it true or false? Hello? Ati wanasema maisha inaanza miaka 40 kuendelea. Ni kweli ama ni uongo? Inategemea nawe mwenyewe. Alright. Okay, kwa sababu ya umri tuna decay na tunashuka chini. Kuna vitu ulivyokuwa unafanya kitambo, sasa huwezi kufanya. Kuna kazi fulani huo unajijua ulipokuwa msichana. I remember mke wangu najua ananitazama. Nilipomuoa, mambo ya kufua nguo, my God. Anaweza kufua usiku mzima. Nguo nyingi tu, yani mpaka yani anafurahi, yani alikuwa na nguo. Naambia sikiza, tulale. Wacha nimalize kufua hizi nguo. Uendelea kufua mpaka saa ngapi wewe? Saa ingine hata nalala namwacha akiendelea kufua. Yani anapenda kufua nguo mingi sana. Lakini sasa vile miaka imeenda mienda, kibao kimegeuka. Anasikia. Siku hizi anaangalia sema, wacha zilale mpaka kesho. Tena kuongezea hapo inafika mahali asema, ai, itabidi tujipange na washing machine. Unaona, kwa sababu maana kuna vitu unaweza kufanya kwa umri fulani, lakini nafikia mahali fulani hauwezi kufanya tena. Nyinyi vijana msione mtakuwa vijana forever. Kuna vitu fanyeni saa hizi. Kuna jinsi fulani mnaweza kumtumikia saa hizi best. Hata tunasema ngoja tukae huko tazeka, mtakosa kufanya. Usipofanya sasa hivi kuna vitu mbele kule utafanya. Zamani nilikuwa naona hata nikiweza kukaa naweza kukaa na kunjilia miguu hivi na kaa hivi. Sasa unajua ile kukaa hivi alafu naingiza miguu hivi. Mama Peter jaribu. Kama atakupeleka Taveta hospital. Na eti watoto wangu wananienjoy hata siku nyingine walikuwa wananiambia, baba fanya hivi, fanya hivi. Sasa Blessing anakaa hivi, wote wanakaa wanafanya hivi. Mwingine wanafanya design zingine mpaka unakaa kama ni flat, naambia wewe utapasa pia niko sawa. Hapa naambia baba jaribu, naambia wewe tuheshimiane. Siwezi jaribu. Maana najua haviwezekani. Naweza fanya sio kaka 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 kaka. Mifupa imekoma, imechoka. Bwana asifiwe. Haya mambo nasema ni kwetu, ni kwangu peke yangu ama hata kwenu yako? Oh, kwa hivyo tuko wengi. Mpatie Yesu makofi. Ni kwamba tunazeeka. Bwana asifiwe. Tunazeeka. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 102. 102 mstari wa 25. Zaburi 102 mstari wa Okay, tunaanzia twende 26 na 27. Hizi zitaharibika, bali wewe utadumu. Naam, hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika. Lakini mstari wa 7, lakini wewe yu yeye yule, na miaka yako haitakoma. Kiingereza inasema, but thou art the same and thy years shall have no end. Yaani Mungu atabakia hivyo hivyo, wala miaka yake haizidi wala ipungui. He never gets old. Unajua hata sisi unaweza kusema leo katuringia hapa una baby face. Mnajua baby face? Mnajua baby face? Hamjui? Lakini hiyo baby face hutakaa nayo kila siku. Kuna wakati hiyo baby face inafanya nini? Naondoka. Na saa ingine hata wengine ni makeups tu. Hiyo ma makeups inaficha mambo mingi. Bwana asifiwe sana. Maana inafika saa ingine kama kuna mitaro mitaro hivi. Bwana asifiwe. Kuna kupakapaka vitu at least kujiweka tu sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini mwanadamu anachoka. Yaani we are not permanent. Yaani tunaenda tukibadilika. Lakini Mungu hajawahi kubadilika toka alipokuumba. He's not young, he's not old. Sijui kama mnanielewa. Mungu si kijana wala si mzee. Miaka, maana haishi na miaka. Unajua one thing, kwa nini unachoka choka hivyo? Because you live inside the time. Ukiweka ndani ya wakati, lazima uende ukiregress. But living outside time, because outside time is eternity. Ndiposa mbinguni hakuna kuzeeka. Halo, sijui kama unajua hivyo. Halo, in heaven we don't need to put hizo vitu kupakapaka hizo tumavi, kwa sababu hatuchoki, hatuzeeki. Sasa hiyo ndio tabia Mungu yuko nayo ya kwamba yeye hazeeki. Na kwa sababu hazeeki unaweza kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata huyo mume wako unamtegemeaga sana, unajua atazeekanga. Hello. Unajua atazeeka. Unajua atazeeka. Kuna mambo anafanya sasa, miaka ya baadaye unajua hataweza fanya. Hello. Hello. Maana anaenda akizeeka, lakini Mungu hazeeki. Number 5. Number 5. Namba ya 5. God never forgets you. Mungu hata kusahau. Mungu hata kusahau. Isaiah mlango wa 49 mstari wa 15. Isaiah 49 mstari wa 15. Inauliza swali. Can a woman forget the sucking child, that she should not have compassion on the son of her womb? Yea, they may forget, yet I will not forget thee. Anasema hivi, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyae? Nauliza hilo swali. Inawezekana? Inawezekana? Hata asimhurumie mwana wa tumbo lake, naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau. Sasa Mungu anasema hivi, yeye hawezi kukusahau. Mama ambaye unajua, nimerealize kwamba kina mama wana very strong bond na watoto wao. Na ukiwa unataka kukosana na mama, gusa mtoto wake. Na saa ingine haijalishi hata kama mtoto ni jambazi, bado ni mtoto wake. Ndio maana hata wakati ameshikwa ameiba, bado atamtetea, mtoto wangu si jambazi, mtoto wangu nyamamwana, si mwizi, si mwizi. Na kabisa naona jana alileta viatu za wenyewe, jana alileta nguo za wenyewe kabisa. Jana ulimuona akiwa na simu tano. But kuna bond fulani baina ya mama na mtoto. I think that bond is so strong and so special because mtoto, imagine, anakaa miezi 5 ndani ya tumbo lako. That connection. Umembeba, umembeba, ukamtoa. Alipozaliwa huyu mtoto amekutegemea, that sucking, ananyonya, ananyonya. Mjua mtoto anategemea survival yako ni matiti.
For 6 months, kananyonya tu, kananyonya. Na hayo maziwa yako ndio anafanya anakuwa na matavu, anakuwa mpaka siku nyingine anatembea, mpaka siku nyingine anakuja anakuwa mkubwa, alafu namtuma anakuambia siendi. Taki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna bond baina ya mama na mtoto. Sasa Biblia inasema, je, mama aweza kusahau mtoto wake? Biblia inasema ndio, aweza kusahau. Kwa sababu kweli ni huu. Tunapoangalia kuna wamama ambao wametupa watoto. Sijui kama mnajua. Kuna wamama ambao wameuza watoto wao. Yaani anazaa, anamtrade, anauza mtoto maana hataki shida na hana pesa za kumlea. Si tumeona hiyo? Unasikia mtoto ametupwa kwa choo. Watoto wamerokotwa kwa matakataka. Si ndio? Hasa Biblia inasema ya kwamba mama anaweza kusahau mtoto wake, lakini Mungu hata kusahau. Hata kama wanawake wanaweza kusahau watoto wao. Mimi nishaona mama ameamua kuonda na kuachana na mume wake na akaamua kuacha watoto wake, akaenda akaanza maisha mengine mapya kama ambaye alikuwa hajaolewa. I've seen kabisa kabisa, na hata anasahau kama alizaa hao watoto. But you know God is not a man. Biblia ndio inasema Mungu si mwanadamu hata asahau. Wanadamu wanaweza kusahau watoto wao, lakini Mungu hatakusahau. Kwa hivyo nawatia moyo leo ya kwamba unaweza kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu kwa sababu Mungu hasahau. Na katika kusoma katika hapo, ukisoma Waibrania 6:10, tunamalizia hapo. Waibrania 6:10, Waibrania 6:10 inasema, for God is not unrighteous to forget the work and labor of love. Inasema maana Mungu si dhalimu hata asahau kazi zenu na upendo lile mliodhihirisha kwa jina lake. Mungu si dhalimu. God is not unrighteous to forget. Kwa hivyo ikiwa Mungu atasahau, basi kuanzia hiyo siku Mungu ataanza kuwa dhalimu. Inamaanisha hivyo. Inasema Mungu si dhalimu asahau kazi zenu. Kwa hivyo kumaanisha ikiwa Mungu atafika mahali asahau kazi ulizofanya Mwikali, kutoka hiyo siku Mungu atakuwa dhalimu, na Mungu hawezi kukubali kuitwa dhalimu kwa sababu Mungu si dhalimu. Mnanielewa? Kwa hivyo Mungu hatasahau. Unaona mambo mengine unafanya katika kanisani, kumhudumia Mungu, kujenga hekalu, unaweza kuona ni muda, pesa zako zimetumika, lakini nataka nikuambie Mungu hatasahau kazi uliyofanya kwa hekalu hii. Chochote ulichopanda kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa, Mungu hatasahau. God is not unrighteous to forget. Umesikia? Mungu hajakosa haki ndiposa asahau. Hasa acha niongeze pointi zingine tu kwa haraka ili hili somo tulimalizie leo. Nyingine ni kwamba Mungu ana uwezo mkuu sana. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20, pale mahali ambapo wanasema kwamba God is able to do exceedingly far above what we think or what we pray. Ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya kile ambacho tunaomba ama zaidi ya kile ambacho tunachokifikiri. Mungu ana uwezo. God has got the ability. Unajua mara nyingine mwanadamu anaweza kuwa yuko willing kukusaidia, ana wish kukusaidia, lakini anakosa uwezo wa kukusaidia. Lakini tofauti na Mungu ni kwamba kando na kwamba anatamani kukusaidia, lakini yuko na uwezo wa kukusaidiwa. God has got the ability to help you. God, ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu ni msaada ulio, Mungu ni msaada ulio karibu. Kwa hivyo Mungu si kwamba tu ana wish, but he has the power, he has the ability to do more above exceedingly your prayers. Kuna vitu hujawahi fikiria kama unaweza kuomba, but God still can answer it.
Kuna vitu ambavyo akili yako haijawahi kufikiria. Nataka nikwambie Mungu ana uwezo wa kujibu hata mafikira. Na sijui kama mnajua ya kwamba it is not only God does not only answer prayers but also he answers thoughts. Mungu hujibu mawazo. Kuna kitu hujaomba lakini ulikifikiri na Mungu anajibu. Kwa hivyo uwe careful, usingoje mpaka uongee. Mara nyingine check what you think. Chunguza ni nini unachofikiria mamangu. Kijana, ni nini unachofikiria? Maana mafikira yanaweza kuzalisha majibu. What you think can reproduce. Ndiposa Biblia inasema anaweza kujibu zaidi ya maombi na mafikira yenu. So God answers thoughts. Sikiza. Kuna andiko kwa Biblia linasema kwamba hata kabla hawajaniomba, before they pray I will answer. Hata kabla hawajaomba nitajibu. Maana kuna level ya kufikiri, kuna level ya kuwaza. Ndiposa siku nyingine nitakufundisha kuhusu the mind, how the mind works. Umeona sasa umekuja huko kanisani umekaa. Do you know asubuhi kabla ya kutoka nyumbani ulikuwa ushakuja kanisani ukakaa kanisani? Halo? Ulikuja kanisani ukakaa, ndiposa umekuja ukakaa. Everything we do in life is a product of our thinking, is the product of our thoughts. Chochote unachofanya ni matokeo ya mawazo. Kabla ya kuenda saloon kutengenezwa ile style unaenda kutengenezwa, tayari katika mawazo yako ulienda ukatengenezwa. Sasa unaenda tu kudhibitisha kile tayari ambacho ulikifikiria kukitengeneza. So everything you do kinatokana na mawazo. Hiyo ni pointi ngapi hiyo tumesema Mungu ana uwezo? Yeah? Hapo hapo unaweza kuandika Mathayo 19:26 pale inasema kwamba kwa mwanadamu ni haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Yaani mambo ambayo yanafikaga mahali, unafika mahali. Unajua kuna vitu ambavyo hata ukipelekwa kwa Uhuru hawezi kusaidia. Sijui kama mnajua. Mwingine anasema tu ningepata hiyo dili, nikaenda nikamuona, wanasema ni unye ama wanamuita nani? Unye. Umesikia? Ama ningeenda nikamuona baba, hiyo angenitatulia hiyo shida. But let me tell you, kuna vitu hata ukipelekwa kwa Raila hawezi kukusaidia. Sasa nikuulize, corona ukienda kwa baba atakusaidia vipi? Yeye baba mwenyewe alishikwa na corona. Sijui kama mnajua hiyo. Kuna vitu mwanadamu ako na limitation, his ability, uwezo wake ni mpungufu. Kuna vitu hawezi kufanya, lakini Mungu anaweza kufanya kila kitu. Mungu anaweza kufanya anything. Nakumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa wamekuja, alafu katokea watu vishipa kule, we Musa unajifanya hapa, oh sijui nini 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 kina Kora. Mungu alifanya nini? Mungu alifanya nini? Hii nchi iko na mdomo na inaongeaga. Ilifanya tu wa pwa, wakamezwa, pwa, ikafunga, watu wakaendelea na safari. There's nothing that God cannot do. Anaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Ni vile akili zetu haziwezi comprehend. Sawa sawa. Kingine, mlisema hiyo point ni ya saba ama ni sorry, ni ya sita. Ya saba, Mungu hafi. Mwanadamu hufa. Lakini kwa sababu hiyo tunaweza kumtegemea Mungu kwa sababu hatawahi kufa. Hautasikia breaking news. Tunasikitika kutangaza kifo cha Jehova. Jehovah Wanyonyi alikufa. Wangapi wanajua story ya Jehovah Wanyonyi? Yule wa Western. Jehovah Wanyonyi alikufa, lakini Jehova tunayemtumikia hafi. And because he dies, he will never die. Then you can be assured to trust him. Hata wengine wakifa, hata wale watu umewapenda na kuwategemea wakienda, Mungu bado atabakia na wewe, na hata ukifa bado unaenda na yeye, because he will never die, he will never leave you. Sijui kama mnanielewa. God never dies. Hafi. Bwana Yesu asifiwe.
Na huo ndio uhakika. Ndio nasema napokuambia umtegemee Mungu, usimtegemee Mungu hivi hivi, ategemea Mungu ukielewa tabia yake na viegezo, his reliability, yani mambo ambayo unamtegemea nayo, ukweli wake na tabia yake. Maana ukimjua mtu vizuri pia unamwamini ya kwamba huyu mtu hafi bwana, afadhali nimshikilie huyu asiyekufa, maana wengine wote watakufa waniache. Sweetheart wako atakufa akuache, peremende yako atakufa akuache, halua yako atakufa akuache, strawberry. Ndio watu wanajiita majina ya ajabu sana, lakini wengine wanaitwa pilipili manga. Na Mungu akikuita, mume wako akikuita hivyo, wewe kwisha wewe. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa Kenyatta tukifanya theta case, simu moja ikapigwa ya dada mmoja ambaye ni nasi. Karinga ringa ringa, kaniambia hebu nishikie niangalie ni nani. My God. Niliposhika nikaona simu imeandikwa Nyang'au. Akaniambia hebu niekee kwa simu hapo. Akaanza kuongea na yeye, oh, nikajua ni mume wake, lakini ananiambia usisumbue mimi siji saizi, oh sijui nini, Sasa unajua mimi nilijifanya sikuona nani. Sema bwanangu anasumbua huyu. Ai, kashangaa. How do you save your husband Nyang'au? Na huyo Nyang'au mkazaa naye watoto. Kwa hivyo watoto pia ni nini? I wondered. Hata kama mnakosana, hata kama mpelekani vizuri, but unaweka mtu Nyang'au. My God, ni vile tu ile bwana sikumjua, ningemwambia. Wacha. Amen. Yeah, funny funny names. Sasa msumbufu tu. Basi, sikiza. God, our God will never die. Sema Mungu wetu hatakufa. Andika Isaya, hatutasoma but Isaiah 57 verse 15. Hiyo ni point number 8. 7. Point number 8. God will never leave us nor forsake us. Hiyo ni point ingine. Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Deuteronomy chapter 31 verse 6. Maana tunataka tumalizie, ndio naona naenda haraka. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, mlango wa 31 mstari wa 6. Mungu hatatuacha, hatatuacha wala hatatupungukia. Hiyo ni point number 8. Okay. Umeshaandika? Point number 9. God was never created. Mungu hakuumbwa na mtu. Sisi ndio tuliumbwa. So we can trust in him because he was not created. He was there even before creation. Ikiwa Mungu alikuweko kabla uumbaji wote, then we can trust and believe in him. Hata kama mambo ni magumu hatuyaelewi, tunaweza kutegemea huyu Mungu ambaye alikuwepo kabla ya haya mambo kutokezea. Alafu point ya mwisho ambayo ni namba ngapi? Okay, hiyo ya never was never created unaweza soma Psalms 90 verse 2. Zaburi 90 mstari wa pili. Zaburi 90 mstari wa pili. Leo mna homework, lakini najua watu waende kufanya chochote nyumbani. Watu wanaenda kula mandazi tu. Zaburi 90 mstari wa pili. Uende usome nyumbani. Okay. Point ya mwisho ambayo ni hii. Oh, wow. His thoughts are different from us. Isaiah 55 verse 8 to 9. Isaiah 55 verse 8 to 9. Isaia 55 mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Mungu mawazo yake ni tofauti na yetu. Vile mwanadamu angewaza, Mungu anawaza tofauti. Kile Mungu anavyokuwazia si kile mwanadamu anavyokuwazia. Wakati mwanadamu anakuwazia ungeshikwa tu hata hii corona, si ungetembelewa tu na corona. Mungu anakuwazia kwamba corona iwe mbali na wewe, kwa sababu mawazo yake ni tofauti na sisi. Sababu mtu akikuchukia akiwa hakupendi, anakuchukia, anakuwazia mabaya. Bwana asifiwe. Ama mjuagi watu wazia watu wengine mabaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, Mungu mawazo yake ni tofauti na mawazo yetu.
Na kwa sababu ya pointi zote ambazo tumefundishana, maana leo nimesema nilikuwa nafundisha, nataka kukupa maandiko ya kukuambia kwamba Mungu unaweza kumtegemea. God can be trusted. Wanadamu watakubwaga, wanadamu watakuangusha, wanadamu watabadilika. God never changes because God, the Bible says that he is the same yesterday, he is the same today, he is the same forever. Kwa sababu Mungu habadiliki. Do you know kalenda hubadilika? Miaka yako itabadilika. Leo ni Jumapili, kesho ni Jumatatu. Palikuwa pananyesha, pamewaka jua, patanyesha tena. Things keep on changing in this world. But I thank God we have an unchanging God. Ya kwamba mambo yote yatakapobadilika, lakini kuna mmoja ambaye ni Mungu ambaye atabakia vile vile, hatabadilishwa na yeyote, hatabadilishwa na mazingira, hatabadilishwa na weather na hali ya hii weather. He will remain to be God in our life. So lile ambalo nataka kuwatia moyo nalo leo ni kwamba tumjue kwamba Mungu yeye tunaweza kumtegemea. Mgeukie mwenzako mwambie mtegemee Mungu. Mwambie muamini Mungu hata kuacha. Mwambie Mungu si mwanadamu. Kwa hivyo nataka kumalizia na wale wanaonitazama, nataka kuomba Mungu akusaidie ya kwamba upokee ufunuo huu ndani ya moyo wako, uelewe ya kwamba Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu ako na limitation, kuna umbali anaweza kukusaidia na akashindwa, but God will help you. Maana Mungu ni mwaminifu, maana Mungu anakupenda. Baba, katika jina la Yesu, nitazama, naomba na kila mmoja naye nitazama, ninaomba Mungu ya kwamba ufunuo huu ya kwamba wewe unaweza kutegemewa ukaingie ndani ya mioyo yao na mawazo yao, ya kwamba utawasaidia kukuangalia wewe, ya kwamba Mungu wewe ni tofauti na mwanadamu, huzuiliwi wala uwekewi vikwazo kama watu wengine. Tunakushukuru Mungu na tunakuabudu na tunakuinua kwa kuwa wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu, utendaye mambo makuu na mambo ya ajabu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu kwa sababu unawabariki wote. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi jamani. Kwa hivyo Mungu akubariki sana ambao tumekuwa na wewe katika mafundisho hayo ya kumtegemea Mungu. Katika wakati huu mgumu unaweza kumwamini Mungu, maana Mungu hatabadilika. Mungu akubariki sana mpaka next Sunday tutakapoonana. Jina langu Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Soul Harvest, Taveta, Kenya. God bless you. Amen.